Huyu jamaa amefanya hicho kitendo.
Wakazi wapatao 2000 katika eneo tambarare la Kano katika kaunti ya Kisumu sasa wanaishi kwa hofu ya kuambukizwa magonjwa kutokana na mafuriko. Wakazi hao sasa wanalazimika kulala sakafuni ndani ya madarasa ya shule baada ya mvua kubwa kunyesha katika eneo hilo. Mafuriko haya yamezua hatari ya uchafu kuenea kutoka katika vyoo na mabomba ya maji taka, hali inayohatarisha afya yao.
Kuna nyumbani ya hao watu pia nyumba zao zimeharibiwa na maji, nyumba. Sasa wakitoka hapa maji ikishaisha wataenda kuishi wapi?
Ilikuja kwa nguvu na ilikuwa hatari sana. Ukichelewa hiyo ndio ilifanya mimi kutoka, kwa sababu kama ningekaa huko ningeumbuliwa hata hao wanyama wa viboko, manyoka wamekuja type mingi. Alikuwa karibu hata kuniuma.
Malatrines ni kidogo, ni chache, sio nyingi. Pia classes penye tunalalia ziko, kuna baridi hapo ndani. Pia hatuna clean water. Tuliletewa maji na serikali kuu ya county na hiyo maji imeisha sasa.
We are very concerned about what we are seeing on the ground, because we are not seeing the Ministry of Education on the ground, and we are not seeing the governments on the ground to be able to know the plans which should be proactively so as to how the schools are going to open and how the children are going to continue with their education.